Kwanza nimechelewa, nataka radhi, nilikuwa na udhuru kidogo, inshallah nyie mnisamehe na mashehe zangu pia wanisamehe. Kusudio ilikuwa ni kuwahi, ila tumechelewa kwa nyudhuru mbalimbali. Mimi sina la zaidi, kama alivyozungumza shekhe hapa, yote tuyafanyie kazi, ila langu moja tu. Uislamu kama sura ya Uislamu waliuimarisha ni wanawake. Uislamu uliimarishwa na wanawake. Wakina mama ndio walitoa nguvu, akiwemo Bi Khadija, Bi Khadija binti Khuwailid alisimamia Uislamu mpaka sisi tunaufahamu Uislamu kupitia nguvu zake, na ikashuka sura maalum kwa kumtukuza na kumsifu Bwana Mtume, lakini kumuunga mkono Bi Khadija, wadhuha walaili idha saja. Hii ilishuka kwa ajili ya kumuunga mkono Bi Khadija. Lakini hatuwezi kufaulu mahala popote katika umma wa Kiislamu kama wakina mama watakuwa hawana ushirikiano. Ili tuweze kufika pamoja, tuimarishe Uislamu, ni wakina mama wakae pamoja na washirikiane, fikra zao ziwe za pamoja, hapo Uislamu utapata nguvu. Sehemu yoyote wakiharibika wakina mama wakagawika, hata kina baba muwe na nguvu kiasi gani, hamwezi kufika popote. Huu ndio Uislamu unatueleza hivi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi usia wangu wakina mama wa Kiislamu, hasa katika miji yetu kama hii, Uislamu uko chini sana. Tuache fitna, tushikane, tuambatane pamoja katika kuimarisha la ilaha illa Allah Muhammad Rasul, kwa sababu haya maisha yana mwisho. Maisha yana nini? Yana mwisho. Na hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kuweka chuki na Muislamu mwenzako. Ni kitu kibaya sana. Na katika mafundisho tunaambiwa hata saum kama hii tulionayo mbele ya mwezi wa Ramadhani, itakuwa saumu yako ina mashaka kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anatangaza msamaha wa kuwasameheni nyinyi, hamtaki kusameheana. Unaona ni kinyume. Kwa hiyo.